Nitakuwa nagusa hapa, nikigusa hapa itakuwa imekata. Nitakapokuja kugusa hapa itakuwa imekata. Nitakapokuja kugusa hapa itakuwa imekata. Ina maana kwamba mtu mwingine anapo edit unamkuta kwamba kipindi inaanza kufanya mazungumzo atakliki hapa, atahesabu mpaka 10. 1 2 3 4 5 mpaka 10, alafu atakuja click hapa kwa mwingine. Lakini kwa mtu kama wewe ni mtu ambaye umezoea kufanya editing hizo, so una haja ya kuhesabu kwa sababu unajua hii kae sekunde kadhaa au dakika kadhaa, unaruhusu nyingine, unaruhusu nyingine, unaruhusu nyingine. Sasa tufanye kitu kimoja. Fanya hivi. Mimi naanza kuedit. Tuna edit kwa style hii. Na play, alafu nitacheza na mouse yangu hii hapa. So na play kama hivyo.
La mwisho, ndoa ni ya watu wawili. Ndoa ni ya watu wawili.
Kipindi nile kuplay nitaruhusu kamera ya pili ionekane.
Wazazi, naomba nisisitize, tusiingie kwenye ndoa ya vijana. Wacheni watengeneze maisha yao. Wacheni watengeneze familia zao.
Kamera ya pili inavyoonekana, na ruhusu tena kamera ya kwanza, mchungaji anaonekana, aendelee kuongea.
Isikawa napiga simu ya mpoki saa 6 usiku apokei. Afu namlaumu nasema tangu aoe apokei simu. Wewe hujui saa 6 usiku ni muda wa kufanya nini?
Kipindi inaendelea na ruhusu tena bibi harusi na bwana harusi.
Kwa hiyo tujitahidi tuwape uhuru wa kutengeneza familia yao.
Alafu nakuja tena kuruhusu kamera ya ngapi? Ya tatu.
The same kwa wazazi wa bibi harusi, msimpigie Tekla simu usiku.
Yaani hapa na assume sasa hizi nimetumia kamera nne kwenye hili kanisa.
Mwacheni atengeneze familia yake, mwacheni atengeneze nyumba yake.
Sasa hapo ninaporuhusu kamera ya tatu nakuja kuruhusu.
Lakini mbali na hilo, tusitoe ushauri mwingi.